Kupitia neno lako, huyo ambaye alikuja na huzuni arudi amefurahi, huyo ambaye alikuja na magonjwa arudi amepokea uponyaji, huyo ambaye alifika na vifungo kila aina asija kufunguliwa kupitia neno lako. Tumia mtumishi wako Bwana Yesu, muwezeshe yote ambayo aliandaa kwa ajili ya mkutano wa leo. Bwana, tunamuombea, msaidie, Roho Mtakatifu amuongoze kwa ajili ya ile Bwana, mahali watakatifu wako wanakusanyika kila mara, mjanja naye anapenda kuzunguka, tunanyamazisha mamlaka yote ya kuzimu, ya wachawi na walozi, hewa zote mbaya zishinde kwa jina la Yesu. Tumia mtumishi wako, maana ni chombo chako, nitumie sawasawa na vile utakavyo. Kwa jina lako Yesu naomba, amen.
Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Lakini nawatakia asubuhi njema na weekend njema. Mungu awabariki tena. Ile ni amina ndogo. Mungu awabariki tena. Nilikwambia ile wakati nilikuwa hapa kwamba unaweza maliza mchana mzima na utapata mtu atakwambia Mungu akubariki. Inaweza wezekana. Isipokuwa kanisani ndio tunapata ile occasion ya kubarikiwa sote kwa jumla. Amen. Mbele nisome neno la Mungu, inataka tuombe kwa ajili ya mahitaji yetu ile ambayo tuliyaweka ndani ya zile mabahasha zenye tulipokea jana, na mwenye hakuipokea na utaipokea itasimbolize mahitaji yako. Amen. Mbele shemasi atupatie wale wenye hawakuipata. Sasa tuliimba kwa neema, tunaishi kwa neema. Roho yangu ilitembea mbali, niliona kweli efe ya kuingia mu nyumba ya Mungu haikutupatia tu neema, lakini ikatupa neema ya pekee. Kuna wenye wanaishi hapa, kwa wale wengine wenye wako nje hawaelewi tena unawezaka kuishi aye tu, hao ndio wanajua vile wanafanya, lakini ile neema yetu tunatokanaka nayo munyumba ya Baba inatufanyia mambo ya pekee katika maisha yetu. Hakuna mwenye anaitikia amina. Amen. Pima kujumuisha kidogo genealojia kwenu, kizazi chenu, ile tu usiende mbali, utaona ya kwamba ni kwa neema tu uko mwa hii kanisa. Amen. Mimi ni wa kwanza wao. Mie tunjo mukizazi chetu chote, ni peke tunjo mwanaume mwenye ameokoka tangu mababu mpaka leo, mie tu. Sasa mimi ni nani? Na wote kulingana na historia ya kwetu. Sasa mimi nilimkaribia baba sana kumuuliza habari. Wote mwenye alikufa alikufa labda na wanawake kenda, ndio ameoa wachache. Haujambo. Na kizazi chetu kuna wale wenye umri yangu kwa leo, wanawake wawili, wana watatu na kuendelea. Lakini maadibisho, sijui kama Kiswahili inaeleweka, maadibisho ya nyumba ya Mungu imenitofautisha na wao. Useme amina, usipoisema moyo yangu ni amina. Neema tu ya nyumba ya Baba imenitofautisha na wao. Sasa Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya, ili mtu wa Mungu awe kamili. Maelewa basi, intègre, irréprochable.
Sijamaliza, amekamilishwa mwisho apate kutenda kila tendo jema. Sifa kwa Mungu. Nasema sifa kwa Mungu. Wakati mmoja mimi natoka hospitalini, nakumbuka ilikuwa mwezi ya pili 2015. Niko polepole bibi, tuko naye alikamatia kumkono, tunaenda kanisani. Mtu mmoja tunamkuta barabarani akashituka. Uliangalia hapo akashituka. Sikuelewa. Sasa kwa mwisho ndio aliniambiaga kwa sababu watu wengine walisemaka ulishaka kufa na wakashindwa kusema kwamba ulikufa. Sasa nilikuona nikashituka. Basi wewe wa kwanza wanazika. Mwana walizika na Yusufu naye na iko hai. Si walisema alishakufa na iko mzima. Neema ya Mungu inatosha juu yetu. Ichapie makofi mawili baba. Kitu yenye tunaweza fanya munyumba ya Mungu. Usijipige kifua kwamba umefanya vya ajabu, umefanya vya special vyenye wengine hawayafanya. Hii efea ya kusimama hapa, niko ninahubiri, ninatosha jasho, ninatumika, hailingani na neema yenye Mungu amenipa. Mwalikosa mtu hanipi sikio. Ukipiga ngoma huu, unapiga pendo, unaimbisha maabudu, nyimbo za waimbaji, usiende nyumbani unasema kuko nilifanyia Mungu leo. Sasa Mungu akitia neema, facture ya neema hailingani na vile yenye tunafanyaka mnyumba ya Baba. Facture ya neema hakuna mwenye anaweza ilipa. Oh, Yesu sifiwe uliyetupa neema. Mwandishi mmoja wa maandiko matakatifu anasema kuimba kanisani, kuomba kanisani, kuhubiri kanisani ni alama ya shukrani tu kwa Mungu. Amen. Nasema amen. Sasa mwimbaji yeye anaimba neema ya Golgotha akaikosea mfano. Sasa anasema ni kama, haiko ni sawa, ni kama nisema anakosa kitu ingine yenye iko kalami, anasema basi iko sawa bahari, tena bahari ya haiko yetu ya hapa, bahari kubwa. Akatugawia shibote neema yake na inatuenea shibote hapa ile neema. Ukitoa mkanisa usijishuhudie kwamba umetoa. Hata wewe pekee uchukue ule tembo. Nadhani ule tembo unaelewa ile kode basi. Hata wewe mwenyewe uchukue tembo, uambie baba mchungaji na baraza kwamba poleni, Mungu kaniinua, nachukua tembo. Sasa mbingu wazo zikijumlisha zitasema hata umechukua tembo haulipi emili yenye nilishafanya kwa maisha yako. Ambia niende jikaze kutafakari nyumba ya Mungu wewe. Usione sawa stati. Utafakari. Na wengine Mungu akiwafunulia vyenye viko mpango zao, vyenye tunarukaka kwa milango yetu. Kwa maisha yako machupa wewe haujuai. Na mdushe ndio wanaita kumine. Maisha mine pole balozi na wachawi. Penye biko mnasikia tu hawezi kosa. Ne Mungu aliwaleta kusudi muokoke. Muingie na ulozi, murudie na esprit ya adoption ya uwana. Bali kufunulia vyenye balishaka tia mlupango yako. Unaweza pauzisha kule chini. Kweli ile mimi nawaambia, Niko na wafasiria neema tunapata nyumba ya Mungu. Ni ajabu, tunashindwa kueleza. Sina Kiswahili. Bakuonyeshe tu benye walikuwa yulu ya nyumba kusiku. Nyimbo ze walikuwa wanaimba, balikuya na esprit yae, balijipamba ae, balikuya ae, lakini neema ya Baba ilitosha juu yetu. Kumbe tulilala na neema ikatufunika. Unaweza shituka, lakini Mungu na ni Mungu anatuelezea neema. Na asubuhi banalapa wanasema wala akiamka au ni mwanaume akiamka balishaomba, tulishabaombesha pole. Na asubuhi Mungu anafanyaka ndiye wa kwanza ukutane barabarani. Yeah! Na ndio anafanya wa kwanza. Sasa ukamsalimia jambo, hawezi sema jambo, anasema mm. Jambo pale wazee utasema mara tatu ndio ajibii. Jambo. Mm. Kumbe mroho anasema yeye kafaa shizo. Ni tuachie pale. Neema inatutosha. Mbele tuombe mahitaji, nina maelekezo kidogo yenye nataka niambie Wakristo, lakini mbele niwaambie, ninataka kila mtu awe na envelope yake ya mahitaji yake. Uitie mkono yako ya kuume tuombe. Na mimi niliwaambia, na mimi niko na yangu bado. Mwana kakano kakarana isi. Na mimi niko na yangu hapa. Mimi nilishatia hapo hata na jina langu. Usikue kwa confusion, so Mungu atajibia. Kuko mwenye hakupata yake bahasha ya mahitaji, Shemasi anaweza kumfikisha kwayo basi. Sote tumepata baraka za Mungu zinakuwa tofauti, na yenye tunataka omba hapa ni ya pekee. Hatupendi kuomba mambo ya kawaida. Mnajua mambo ya kawaida ni ile Mungu anafanya kwa viumbe vyake vyote, kwa wema na wabaya. Hata anawalisha wote, anawanyesheshea mvua wote na jua. Lakini kwetu sisi kuko viliko destine kwetu sisi watakatifu. Amen. Unataka ya wapi? Juu tunataka omba Mungu. Unataka inafanana na yangu au unataka yako ya pekee ya binafsi? Maandiko matakatifu katika Kutoka sura 34 aya ya 10, Kutoka 34 verset 10 inasema, ukikubali na kushika neno langu nitakufanyia mambo yenye siyafanyiaka hata mtu yeyote katika nchi wala taifa, wala hakuna mtu katika dunia ambaye nitakuwa nimemtendea. Ninakutakia wewe uliye na ile envelope yako, Mungu akutendee yenye hayafanyiaka wengine. Mbona iko sawa? Muamini. Ambia aliye pembeni, Mungu akufanyie yenye hayafanyiaka wengine. Mungu akufanyie yenye hayafanyiaka wengine. Inawezekana. Amen. Mimi nasema inafanya nini? Inawezekana. Salimia aliye pembeni, mwambie tukomae kiroho. Mwambie tusikie tunaomba sawa watoto, tukomae. Mwambie ile mahitaji yako inadai gharama. Mwambie vipi? Na yangu papa Msongo, na mimi nadai gharama. Hata na mimi ndio mhubiri, na mimi yangu inadai gharama. Inadai malipo.
Mnafikiri kwa Mungu ni kwa duru? Ile ni msemo ya kwetu Bukavu, sijui kama inakuwa Goma. Kwa Mungu haiko kwa nani? Kwa duru. Ase kila mtu atafika na sashe, utashana. Ni kulipa gharama. Funga mlango tuombe Mungu. Simame ndawaambie marafiki yangu. Ndawapatia tu mifano miwili. Kama kuna mwenye amesoma Biblia pamoja na mie, wakati Isaka anakaribia kufa, akaambia watoto wake kama baraka ziko katika mumseme mikono yake. Akasema baraka zangu ziko hapa na mimi nataka kufanya nini? Kuwabariki. Akawaambia mwenyiko na jibu. Hakuna mwenyiko na jibu. Akawaambia mbona unaanza kupunguza sauti na tunataomba? Akawaambia baraka ziko mu mikono yangu na mimi nataka kuwabariki, lakini nani atamaliza? Mwenyewe anajibu hapo asemee kwa hii mikrofoni, usiogope. Mbona uko unasema na sauti ya kidogo?
Akasema, unifanyie chakula nile na baadaye nitakubariki.
Unaweza tia msentezi, maana yake mfanye nini? Munipe na mie Asante.
Munipe niwapatie.
Amen. Ahadi zote Mungu akazitoa za ajabu kwa Ibrahimu. Mpaka Ibrahimu yeye pekee siku moja anapata okazio ya kuzungumza na Mungu. Anamwambia, lakini hivi vyote ulishaniambia ndalionaka hai. Haliko Biblia yako. Mimi nasikia unaniambia uzao wangu utashinda milango ya maadui, itakuwa sawa mchanga ya bahari, sawa nyota za kumawingu, utanifanya baba wa taifa. Ndalionaka ae, nitavifika hako namna gani? Halafu Mungu akamwambia nini? Nani mwingine mwanajua ile maandiko pa kwa ufupi tu? Hamuone ile maandiko? Mungu akamwambia Bwana Yesu asifiwe. Mimi naleta kigeni. Mimi nasikia silence de moro inaingia. Uko na jibu. Mungu akamwambia haukumbuki tena? Uko ulijibia. Wakati Ibrahimu anamwambia Mungu, umenipatia ahadi nyingi, lakini naziona na kuzigusa haya. Mungu akampatia jibu akamwambia, toa nami nitapita na nitakukamilishia agano. Leta mnyama. Amen. Nasema amen. Amen. Tuombe kwanza kisha nimalize. Weka tu ile envelope yako juu. Tuombe Baba. Kusanya mahitaji yako, umwambie tu Mungu neno moja. Unifanyie vile hawayafanyia wengine. Mwa hii mkutano ya siku 21, dua zangu naziweka huko. Kwanza mimi ndafungula. Dua zangu naziweka huko. Tuombe Baba. Fungua kinywa chako uombe. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, katika ule uwezo uliotupa na mamlaka uliotupa, ninawaombea wana wako walioingia asubuhi ya leo. Ninaombea wapendwa walioingia asubuhi ya leo. Ninaombea huyu mpendwa Bwana, ana mahitaji ya miaka, ana mahitaji mazito. Soma Baba, soma ewe Yesu, soma dua zetu, soma Baba, soma shida ya kila mtu hapa, machozi yake, hitaji.
Keti bado tusome mara moja neno la Mungu. Kitabu cha Kutoka sura zake 10 aya yake ya 8 mpaka ya 11. Nasubiri ufike some pamoja. Neno la Mungu kwa kitabu cha Kutoka sura 8 aya ya sura 10 aya ya 8 tafadhali mpaka 11. Tunasoma katika jina la Yesu. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Tuko pamoja? Tunaenda aya ya ngapi? Tusome pamoja basi. Musa akamjibu, tutakwenda maliza na vijana wetu na wazee wetu na wana na binti, tutakwenda na kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Tuko pamoja? Lakini akamwambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu, sivyo? Enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa maana ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Amina. Tuketi. Tungali katika kipengele ni nini itatusaidia kufanya kitu nyumbani mwa Bwana. Nimefika kwa nukta ya kufuata, inasema ni kuingia. Fuata hii msema itakuwa mrefu. Ni kuingia jinsi ulivyo na ulivyo navyo. Habaseme amina. Ninasema tena Kiswahili kingine, niko katika kipengele chenye kinasema ni nini itatusaidia kufanya kitu nyumbani mwa Bwana. Sasa nilieleza mengi jana, leo ninafika kwa supe yake inasema ni kuingia jinsi ulivyo na vyote ulivyo navyo. Salia aliyepembeni mwambie, ingia jinsi ulivyo na ulivyo navyo. Mwambie kwa sauti, ingia jinsi ulivyo na ulivyo navyo. Na ulivyo navyo. Kwa Kiswahili kingine, ingia wewe wote na vyote. Ninataka kusema nini? Usiache kitu nje. Usiache kitu kwako. Sasa unaenda mnyumba ya baba, unaingia wewe wote, miguu na mikono na macho, akili, fahamu, nafsi na roho. Wewe wote unafanya nini? Unaingia kiroho na kimwili na ulivyo navyo vyote. Siyapata mteja bado, lakini nadhani mngali mnatafakari. Uliza mimi uliingia kwa mwai. Muulize tena, uliingia wewe wote na vyote. Mungu asaidie kanisa. Naamini Mungu atatusaidia, tutaelewana kweli ile. Wakati tunaingia mnyumba ya Mungu, maandiko matakatifu inatushauria ingia wewe wote jinsi ulivyo. Bukubwa yako uingie na diploma yako uingiane, akili yako uingiane. Kama wewe ni mjinga, ingia na ujinga yako. Wewe ni mpumbavu, ingia na upumbavu yako.
Wewe wote bila maulizo, bila kujiuliza batanisema ae, batasema mimi naingia ae. Kama manguo zako za kuchanika, ingia jinsi ulivyo tu. Nguo zako ni za kuchuya, ingia tu vile ulivyo na nguo zako za kuchuya. Amen. Unagonga, hakuna vya kusema, wengine watanikomantea, ndachunga nirekipele. Ingia jinsi ulivyo. Usikubali kuacha chochote nje. Amen. Iko sasa sielewe. Turudie Biblia. Mungu akamwambia Musa, wende na Haruni mwambie Farao, tupe ruhusa. Amen. Tupe twende muda wa siku 3, tutakwenda kumwabudu na kumtumikia Mungu wa baba zetu. Mungu wa baba zenu ni nani? Sababu alijulikana kwa Ibrahimu kama Elohim, Mungu muumbaji. Alijulikana kwa Ibrahimu kama Jehova Jire, maana yake Mungu mwenye angali anapata hata sasa. Lakini kwa Musa akamwambia, mimi sijidhihirishi kwako sawa vile kwa Ibrahimu, najidhihirisha kwako juu ninajua misio yenye nakupatia inaomba nijidhihirishe kwako kitofauti. Haleluya. Parenthèse kidogo. Haiombi Mungu ajidhihirishe kwangu sawa na wewe, inafaa jidhihirishe kwangu tofauti na wewe. Sababu misio yangu na agano yangu haiko sawa yako. Agano ya Mungu ndio inadhihirisha, ajidhihirishe kwetu sawa sawa na misio yenye ametupatia. Misio yako ni ya chini, atajidhihirisha kwako mahali ya chini chini. Misio yako ni ya yulu, atajidhihirisha kwako mudimansio za yulu sana. Akamwambia Musa, jina langu ni Je suis. Mimi niko ambaye niko, nilikuwa, niko na nitaendelea kuwa. Farao anawaambia, siwapi ruhusa. Watoto mlio nao ni wachanga na ng'ombe zinanyonyesha na kazi ya matofali ingali kubwa. Kwanza kinyume ya pale nilikuwa niwapatia manyasi ya kutengeneza matofali, siwapi tena. Kazi ime, akaambia Wanyambara muwaongezee kiroho. Hakuna siku hata moja shetani atatupa ruhusa tuingie mkanisa, tuabudu, tuimbe, tutoe, tuhubiri, tuache dhambi. Hakuna hata siku hii moja shetani ataitika mara anasema leo uende. Hapana. Siku moja ninakumbuka hapa niliwaambia wakati mimi nahubiri juu ya maombi inayotupa kibali mbele za Mungu, nikawaambia kuko vitu vingine inaomba tutangazie shetani officiellement, inatoka ku journal officiel. Tunamtangazia kwamba mimi na wewe remise reprise, hakuna kutaniopata tena, niache yangu, nipe ruhusa niende kwa Yesu. Wewe ni wewe, mie ni mie. Haleluya! Tangazia shetani na mwambie niache niingie nyumba ya Baba jinsi nilivyo na nilivyo navyo, nipe ruhusa. Salimia aliye pembeni, mwambie usiende kipande, fika wewe wote jinsi ulivyo na ulivyo nao. Kilete nyumba ya Baba. Balienda zaidi ya turu 10 na hawaruhusu. Na ilifika siku ingine Mungu anamwambia tu uende tena. Mara hii siku Musa akakuwa determiné. Na hii ni baada ya pigo za Baba. Sasa mara Farao akasamble Comprendre. Sasa balimu influence. Balimwambia haone jinsi Misri imeharibika. Wache hawa watu. Niliwaambia tulishaombesha balozi na wachawi. Si kwa kweli wanatuchukiaka. Tuna tulishawafanya nini na tulishawaombesha. Banunue bapane mangombe juu ya hirizi, banatutenga na mlozi wake, mfumo wake anamwambia hii ndio ya nguvu ya mwisho hii. Ndio hapo kwa Kiswahili maraba hii itafanya nini? Itamuondoa. Sana tega anakumbuka jinsi tulikuwa na ndio vile tu. Anahoma. Tulishawaombesha. Na wasipookoka wataendelea kufanya nini? Kuhoma. Tubakie tu mwa hii nyumba ya baba. Kila kutoka huku kuna neno inatusindikizana. Sasa tunatoka tu, wimbo inaimba nyuma yetu inasema mwenye haki atukuzwe, usiogope, niko pamoja na wewe. Watakuja njia moja na rudisha njia saba. Mimi ni mchungaji wako, nitakufunika. Niseme nini basi? Biblia inajaa. Israeli kahombesha Misri. Amen. Wapendwa, ile siku maraba Musa akamuuliza, nilisikia mliomba ruhusa, mtakwenda. Mtakwenda na akina nani? Ulizo ya nani? Ya Farao. Inji nandi mwagenda mweshi na kwe mwagenda. Mtaenda na mtabeba nani na nani? Bukukumizi ikaisha Musa ile siku. Haleluya. Ya kubekeye sezura bikakoma. Ambia pembeni bukukumizi kutoka leo. Uwe huru kuambia shetani kweli ya imani na ya maisha. Lazima tutangazie wachawi na warozi kwamba tumeokoka. Mavalio yetu ibatangazie, usemi wetu ibatangazie, langaje yetu, demarche yetu, hali yetu, Jesus my Lord, ya ndani ya Yesu Kristo na ya nje, baelewe ya kwamba sisi ni sisi, wao ni wao. Mtakwenda na kina nani? Bukukumizi ikaisha ndani ya Musa, akatangaza. Hiyo Jesus akaambia Farao, tutakwenda sisi. Hesabia pamoja na mimi, tutakwenda moja sisi. Kwanza ili unaniona mie na Haruni tutafanya nini? Ruhusa ya nani jamani? Ukasikia tunasema twajivunia Yesu, ina maana kwamba tumeelewa alilolitenda maishani mwetu lenye hata wa yeyote hangelifanya. Tutakwenda. Hakuna vya kusema s'il te plaît, tutakwenda. Tupe ruhusa. Mara ile siku kuna vya ruhusa mwambia tutakwenda. Exegese ile neno ni kusema utake usipotaka, kiplevu kineshe teureko, ukandike ukandule, maliza. Aha. Kisha natia nukta na mkato, sisi na wake zetu na waume zetu na watoto na binti na kondoo na mbuzi. Shangilia, ulize uliye ndani wewe. Ni kusema mbuzi zetu zilishageuka Tumeomba akina Frank akina wengine wamefaidika. Benye wamegundua siri ya neno hili kwamba sasa ingia mkanisa, sitaachia shetani chochote. Lapa leo mwambie mimi nakumbuka kwamba nilikuachia bibi yangu, mimi nenda mle kipele, nilikuachia na kondoo zangu na mbuzi zangu, sipendi na kunyang'anya na bebea baba. Umaskini wa Kiprotestanti, je m'excuse, mbele niseme inalingana na injili tuliyoipokea zamani. Hata baba zangu hawatanipinga juu, sitasema mabaya. Sikuja hapa nibomoe, nilikuja hapa juu ya mtu huyu ajenge. Wakatufundisha kujazwa sana mwili hapo. Kuna siku walifunza bila sadaka. Mimi na wewe tulikuwa kanisa moja wewe. Umesahau basi. Mimi kanisa letu tunapiga ngoma jamani. Nilikuwa naona hamsitii hapa. Ningelipiga. Sababu nilifunza kupiga ngoma kule, mimi sikufunza kutoa. Kweli ya Mkristo. Bakanifunza woga wa dhambi. Kweli uyana yangu nilikuwa nachumbia kwa extremity. Sababu wachungaji yangu waliniambia ukamkaribia usina ukiuta. Sasa naketi hapa na mchumba naketi pale. Na kuna dada ni kusaidiana tuvute jua. Usimpe mkono yote. Sababu roho anafurika. Nilikuwa nakwambia ukampa mkono yote, kuna mingine itakuja jizuize. Lakini cha kumi hatukuelewa. Sadaka hatukuelewa, tukawa matajiri kiroho. Hata macho yetu ingelikuona vilivyo tumboni mwako. Anakumbuka wakati mmoja tukawa na mkutano ya Buruza na Mushinga Rubona na Kangui, mpiga gita moya akajazwa roho hii, akanyaguliwa hewani dakika 5 na gita yake. Nasema uongo? Na si wote sasa tulikuwa tunamwangalia, mnajazwa roho, lakini maskini sisi. Hata ungelijazwa namna hii hawezi ruka, sababu zamiri inakwambia Mwira, kumbuka kule nyuma kuna pasuka. Sasa utabana madhabahu huko. Msicheke, niko nawafunulia siri iliyotutatiza, magumu iliyotutatiza, na nchi zingine zikatutamka ajabu. Ile mimi nawaambia ni kweli. Milimani tulilala mimi na huyu bwana mwili huyu. Sasa inafika kadri ni mate, tunafunga mamegafoni, tunaanza kuhubiri kumilima na Matiasi ule mwenye kama alishakuwa siwe wako. Acha mwenye mwache bwana. Tulifunza mtu mmoja mmoja, angalia shati zetu. Tunavaa potashi. Unajua potashi? Kumbe tulikwenda na roho zetu, tukakwenda na akili zetu, tukaacha mali yetu nyuma, tukajibeba sisi wenyewe. Mbingu nazo zikatutajirisha kiroho, lakini kimwili maskini, njala, uchi, kuchuya. Siaenda nje ya Biblia. Nawafunulia siri, sababu naamini mko watu wazima. Amen. Mtu mwenye alikuyaka roho tu kanisa akaacha vitu yake nje, shetani anampangiaka muda ya kujazwa. Ikiwa mkutano wetu ni wa saa 3 na utajazwa saa 3, unabii uko wa pekee, ufunuo uko wa ajabu, sauti ya ajabu. Sasa tunatoka maile uwepo, unaingia pale nje, unakumbuka chakula haiko nyumbani. Mvua ikinyesha, unaanza kumbuka kwamba kiato inapasuka chini. Na pale pale uvuvio inafanya nini? Shetani anaifanya hivyo.
Bamugusa na unabaki ule ule tena. Hakuna mwana ananiunga mkono hapa? Ambia pembeni, tunataka mabadiliko. Haleluya. Mwambie tutaingia marabashi yote. Jinsi tulivyo na tulivyo nayo, tutaingia na yote. Lakini hata sio na muda wa Mungu nayo hii. Mimi naeleweka pale. Sijibingi muda wa Mungu nayo ndio tunaitaka kairos ya Baba. Maana yake anafanyaka mo evenema historique inoubliable. Hata ujapokufa ndio kairos ya Mungu hiyo. Itabakia iko inazungumza. Nayo hiyo. Sababu huyu Mwira mwenye unaona hivi alipita hapo kairos ya Mungu. Amen. Ndio. Nilikuwa natembea na mgera msashe. Unajua mgera ni crochet ya kushona viatu wewe mama. Biblia yangu msashe na mgera na sera ngile yangu. Sababu sina uhakika kama kiatu itanifikisha. Nikajikwaa tu bahati mbaya kwa lijiwe, kiatu itafanya nini? Itakatika. Sasa ndaketi pembeni ndashona. Lakini upako mwingi. Niliwashuhudia hapa wakati wananituma Mzinzi. Yeye anakumbuka Mzinzi. Butuzi kule kungambo za kwenda Tubingi kule Waungu, nilikuwa naenda ukiniingilia muvizi pastoral juu sina uwezo ya kupata torch, mimi nakamata jisese mwatate mwenye niliingia wa mwisho nyumba yake. Unajua jisese kuni yenye iko na moto njo torche yangu yenye nilikuwa naangaza na niliwashuhudia njia yote ilikuwa mwakili yangu. Kisese yangu ikizimika, nilikuwa nimeelewa hapa kuna kwa kashimu, hapa kuna kwa hivi, ninaweza enda 1 2 3 4 5 6 na ndakwepa na katembea. Ilikuwa wakati wa Mungu. Haleluya. Kama mnaona tunasema hakuna kutoka nyumba ya Baba, ni kwa sababu ametutendea mema ndani, ametutoa mbali sana. Sisi tulivyo ni Mungu kataka. Kwenye tuko kufikisha, kwenye tutakwenda ni yeye atatufikisha. Chapa makofi na useme amina. Mkristo ambaye hajaelewa jinsi wengine wanaingia kama kanisa, ukisema habari ya sadaka anakwazika. Nilishakawahi kualikwa mkutanoni kanisa fulani, niko na hubiri, Wakristo wenyewe wanaanza niambia, mchungaji umekawia, mali inaanza kutuasha, achilia tutoe mkanisa baba mchungaji. Nikashangaa. Mimi siyasema mtome mafundisho yenyewe niko nafanya. Watu wenyewe wako wanasema tumeelewa kwenye unaelekea, tupe ruhusa, tupe ruhusa tufanye. Kuna Wakristo wengine wakisikia tu habari ya sadaka wanakwazika. Ambia aliye pembeni haujaokoka bado. Ndabakia tu pale. Turudie tena mbele nisome mstari ya pili. Musa akamwambia Farao, tutaje mimi na wewe tutakwenda. Mbona unaanza kupunguza sauti? Tutakwenda sisi wote kabisa. Sasa wakati anasema bibi na watoto ni sinonime ya nini? Jamaa. Mimi nililapa mimi mwenyewe. Nilishaambia shetani kwamba mimi sikuzalia jehanamu. Tulikutana naye wapi? Kunilia. Eno. Karibu nimeingia mtumbo, maombi yaanze. Aende kumaternite, maombi inamsindikiza. Mtoto anazaliwa, maombi inampokea wewe. Anatoka maternite anaingia mnyumba, maombi inampokea. Hayo mlishapatia shetani nafasi. Kunilia. Akishtuka kidogo kitanda, silaha ya kwanza ni gani wazee yangu? Kwa jina la Mshangae. Si kweli ba? Ukasikia tu vitu haviendeki, Yesu. Si shetani atampata wapi njambe na shetani? Kama wewe ni vile mie Mwira, mtoto wa Mungu na mie huyu petit mais pesant, sikuzalia shetani. Lazima neema aliyoipata Nuhu itusindikize. Akaingia yeye na bibi na watoto na mali kazi wote wapi? Musafina. Na kutangazia leo, ambia shetani, acha uzao wangu. Hata ungali dada, anza ambia tumbo yako. Ungali kaka, anza ambia viuno vyako. Uzao yangu ndakwenda nayo mbinguni. Shetani hauna sehemu. Siku moja binti yangu alinijenga, wapendwa. Nilihubiri kupasaka. Sasa nilimaliza, nisikuelewa kilichoendelea. Wa kwanza nilipokea ni binti yangu. Kaingia ofisi yangu, akaniambia mimi nakuja kukuona baba. Sifiki kuona kama baba yangu, nafika kuona kama mchungaji wangu. Nikasema wa. Nikaketi vizuri, nikamwambia eleza. Kwanza roho ikaniambia kumbe mtoto wangu anajua kama mimi ni mchungaji yake. Sasa akasema sitazungumza na mimi naketi. Akapiga magoti mbele ya meza yangu, akaniambia umehubiri leo kitu imeniingia moyo. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia upako. Sasa nikamwambia sielewi. Akaniambia ninataka uambie Mungu wako aliyekupa nami anipe. Lakini mimi sipendi mahubiri juu sitaiweza, lakini napenda nyimbo. Sasa vile Mungu anakutumiaka mu mahubiri, anitumie vile vile munyimbo. Nikazungurusha kwanza kiti nikasema wow, lazima shetani aelewe tutaenda kanisani na ndoa zetu na uzao wetu, wake wetu, waume wetu, tutaenda kuabudu Mungu na wao. Mungu akupe ile neema leo. Usiku nilikuwa nikiomba Mungu, nilisihi Mungu anisaidie mtu mmoja aelewe hili neno hapa, aone jinsi atapona ukosefu wa kiroho na kimwili, aone jinsi watu wanapanda ngazi juu, aone kwamba maandiko matakatifu haiseme uongo, kwamba meme mkambani nitakubariki, meme amfili nitakubariki. Dawa moja, heshimia neno. Utajiri ni ya Baba aliyetuita, dhahabu ni ya Baba aliyetuita, mali ni ya Baba aliyetuita. Kwa nini tunajivinja mali ya Baba? Kwa nini tunamezea mate utajiri ya Baba? Et nous sommes des ayants droit. Pourquoi? Parce que par la foi en Jésus-Christ, nous sommes devenus des cohéritiers. Warisi, warisio pamoja na nani maliza? Na Kristo. Lopesa mbinguni. Pase. Muko yetu wazee wetu. Someni historia ya Kirumi. Aaron, même les fils adoptifs avaient le droit d'être héritiers, même s'il y a les fils légitimes. Hata kama kungelikuwa watoto waliozaliwa, Warumi wao wakikufanya mwana, anakulokota barabarani, anasema wewe ni mwana. Kuna wakati mwingine sana fanya testament, anasema wewe hautarithi, huyu mwenye nilokota barabara njoo atarithi. Bale ba Augustino mulikuwa ba fils adoptif. Msome historia nzuri. Muko mnajivinja vitu ya mbinguni, baraka za mbinguni, kumbe uliingiaka kipande. Kuko vyenye ungali unajere na vyenye unaacha Mungu ajere. Unamletea roho naye anasema ile roho ndaijere. Ukiingia kanisa papa chao tuende maneno utasikia nini? Mekule nje unafanya kitu wanaitaka rego rego, unajikanyagia.
Monta ya $100 haiende fasi. Ya $1000 haiende fasi. Suli imamu. Suli yataka mkopeke yako. Suli yataka msalo yako. Suli yataka kwako. Ukakuja wewe. Basi niko na mtu mwenye anasikia sababu yake njugu leo mwambie Mungu, ninataka niende na jinsi nilivyo. Na yote niliyo nayo. Hakuna mwenye roho alishazungumza vile. Mbona mnaanza nyamaza? Hakuna mwenye roho alishaambia kweli mimi naona ni kuko niliacha. Mimi nataka niende na vyote nilio nayo. Semeni amina. Semeni amina. Mfano mmoja kisha naendelea. Mama mmoja akapoteza mkandara ya mali. Mama yuko kule kwetu Bukavu akaibeba. Kumbe baba anaibeba na wako tu pale pembeni. Sasa mama akaanza lia. Mie wao mie. Mjane mie. Lakini kumbuka baba, shukrani zangu, chakumi yangu. Mbona mbele nikiuzisha, mimi nataka chakumi yako kwanza mwavelope. Hapa nifanye de pase zangu baba. Na watu wote mnajua tu Bukavu. Nadhani na Goma. Mnajua tu tabia ya mavile kidogo tu hivi na watu wote walishafanya nini? Walishakuambia. Huku kwenu mko na matendo sema nasemaka upakale mafuta samia siwezi sema mkini. Huko inatuhusu kusema vinywa yetu. Wewe peke unajua vile mnasema sasa hii ndio sijui ni nini. Na usiseme mkanisa juu ya alisema wako mkanisa. Unacheka mimi sicheki. Baka wewe nini? Niko nini? Mungu basi Mungu. Hata wachungaji hata wageni wakija kanisa. Sikumbukake ujana yangu mimi nahudumia hapa. Nikafanya vya wapi? Vya wapi Mungu? Toka vile mkandara yote Mungu Mungu. Leta mali yangu, leta Mungu sitatoka hapa ile. Wenzake wakaanza mkono kamwambia, ukawa kuibe tena sema lete. Tosheka mama, twende basi nyumbani. Sitatoka hapa na huyafanya. Sitatoka hapa. Maibobo moya akachomoka na ile mkandara akamwambia kamata wewe uko naweka mzuri. Sasa mnapiga makofi juu mnasikia au juu mnafurahi? Mwambie aliye pembeni usikie wewe. Ushaona vile? Bahari ikapita. Maibobo kwambie yako hivi. Ukaiona wapi? Haukamate conclusion ni kusema aliendaka na mwili na roho na mkandara yake wakaingia nayo kanisani. Mlugha ya mama wanasemaka mwenye anaficha jua maliza. Hamjambo. Hamjambo. Sasa ikamata akaambia si niliwaambia ya kwamba taileta, si ni yake basi. Naye mkaramusi kaingia sasa. Angelibeba si naye angelihomba. Naye angelihomba. Sijui anarudisha tu naye anaona anaomba. Tumejiumbesha Wakristo. Tuliingia kashipeki. Sasa unaingia juu tu unapata ka diplome kanisani. Ase hawezi imba tena mkorali mwana na watoto. Mwana wenzako lisasi lishakuwa mbebe. Mbona unachelewa kusikia? Ka diplome kanisani. Ase hawa tu unapata diplome, unajileta diplome inaanza kuambia ushakuwa siki. Ina kaka. Na wewe Mungu anakupa chance ya kupata kapantalo kadi dolari, sasa hawezi piga tena magoti. Eti akisema siku tu tunataka piga magoti, umwe uangalie kwanza. Haone hawa watu. Nani aliwaroga? Niko katika roho, siko katika mwili kabisa. Ile mimi nawaambia ni kweli. Nani alibaloga? Mko mnakuya haya nyumba ya Mungu. Ukiingia nyumba ya Mungu ni kujisahau. Sasa unafika tu kwa ile mlango unaleta vyote. Mguu ya kwanza inakanyaga unasema remise reprise. Na buyanga yangu mimi nakupatia. Buzuri yangu yote, bote yangu, diplome yangu, mali niko nayo. Mchungaji, nihurumie niulize. Nani mshima anajua atatoa faranga ngapi leo? Sasa atatoa sadaka hapa.
Lakini utaona watatoa. Nitakwambia kwa nini hakuna maadhibisho. Mwalimu wangu wa education chrétienne aliniambia, sasa unatoka nyumbani, sasa vile unapangaka, hii ndio kiatu unavala leo, ndio nguo na ndio unapaswa jua natoa 1000 francs. Nani anaelewa ile mafundisho? Nani ataishika mwenyewe? Mbona mnanyamaza? Inaomba vile unapangaka, ndavala nguo fulani, kiatu fulani, cravate fulani, chemise fulani. Kiroho wengi wamekomaa kiroho, anapaswa naelewe humu ndio sadaka zangu na zitakuwa zi fulani, kuinjili zi fulani, kushukrani zi fulani. Sote ni prévu Mungu anatutimida. Kwa anatukombea kwa mfano. Amen. Ambia pembeni ile ndio mafundisho ya kukomaa wewe. Sasa unaona sema sana naambia watu hapa tutoe. Kwanza hayakumbuka sadaka ndio. Unanyamaza? Unagusa kwanza huko. Tena huko. Saka mpaka mstari ya 3 inaisha. Yeye iko kwa ngapi? Ya kwanza. Sasa tunaenda mkanisa, jitayarisheni vilivyo. Amina wapendwa kule. Jitayarishe. Ndio Mswahili anasema ujipange sawa sawa. Ile mali yenye uko Tanzania ni mali. Nasoma Biblia kisha nikuombee Mungu. Haiko ya. C'est écrit dans la Bible. 1 Chronique chapitre 29, le verset 14. Tuone inasema nini? 14 à 18. Mtu mmoja anisaidie kusoma. Hakuna msomaji kabisa. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 29 aya 14 mpaka 18. Mmoja asimame asome.
Tunasoma Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29
Ndiyo. Ndiyo. 14 mpaka 18.
14 hadi 18. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Lakini mimi ni nani
Mimi ni nani? Daudi yule.
na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Rudia nyuma usome mzuri.
14.
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwako, nasi tumekutolea katika iliyo yako. Ndio.
Mungu wangu, ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu, nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe.
Wajaribu moyo wa moyo. Twende. Nimefanya nini? Haya kwa hiari yangu mimi mwenyewe.
Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao.
Ndiyo. Kuna maombi anafanya kumwisho.
E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za wazao ya mioyo ya watu wako, ukaiongeze mioyo yao kwako.
E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, baba zetu, fanye nini ili milele. Haleluya.
Amina.
Ukaiongoze, haiko kuiongeza, ukaiongoze
Ukaiongoze mioyo yao.
kabisa. Najua wanaandika.
Amen.
Amen. Kuko kitu ninatafuta. Watu hawa ewe Mungu ambao wametoa kwa furaha namna hii mali yao juu ya nyumba yao, ulinde jambo hili milele katika mioyo yao. Ambia ni pembeni, kutoa ni daraka yetu ya milele. Ni daraka. Amen. Unataka Mungu afanye miujiza? Hata na mimi naitaka. Sitakuambia. Kuna langu niliambia Mungu, hivi tu umenipatia neema nianze hii maombi. Nikamwambia siombi 200, naomba miwili. Mimi ya ajabu. Sitakwambia juma poro saba na shuhudia juma na tawasi.
Sasa shetani asisikie. Lakini kutoa kwa vile tuna tembo wetu pale, inaomba nifunge mafundisho ya leo nikwambie, inaomba ujikamate sawa vile hujatoa. Amen. Mnasikia Kiswahili yangu? Tujikamate sawa vile hatujafanyaka kitu. Uanze ona sawa vile leo ndio ya kwanza ile Swahili ya kununulia Mungu nafasi imeanza hapa Salemu. Tukianza kalkile tenda fulani alipita hapa tukatoa, fulani alipita hapa tukatoa, tutabakia pale pale, hatutaenda pasi. Amen. Mimi nasema ya mbaya. Daudi anasema hivi vyenye wanafanya leo ufanye hata na uzao wao. Jambo hili ulilinde katika mioyo yao. Kiswahili ya mwalimu, iwe maisha yao kutoa, iwe daraka yao kutoa. Haleluya. Kila mtu na envelope yake. Tumeomba Mungu na tutaomba tena. Sababu inafaa nimalizie hapa leo. Ningali na mtume mmoja tu ndasoma kisha tuombe Mungu. Amen. Utaniunga mkono, ndio na mimi nitakuunga mkono. Amen. Kwa vile siku 21 baraza imetupangia tuje mbele ya Baba. Iliyo ya muhimu juu ya tembo wetu haiko maombi zaidi. Iliyo ya muhimu ni akili kutumika na nguvu zetu. Sababu hata tufanye zile siku 21 za mafungo halitakuwa kwa excel hilo. Wewe ndio Mungu atatumia. Mimi ndio Mungu atatumia. Si wote ndio Mungu atatumia. Amen. Beteli, mnajua Beteli, second sema Beteli kule kwetu. Ukaa tulikuwa na kanyumba mpaka walikuwa wanakuja mkonference, nadhani mchungaji anaona ilikuwa inatupatisha hata haya. Si tu na ile masomo sasa ilijengwa sasa pembeni. Kuna wengine walikuwa wanakwepa kanisa, wanafikiri masomo ndio hatima ya kanisa. Siku moja mubaraza zetu za pamoja tukaulizana ni nini imetukosea kusudi hii jengo ibakie hapa. Kila watu wakaanza leta commentaire. Oh, kuongozi fulani walitoa mali ya kujenga hii kanisa ni ya misoni, lakini wafulani wafulani wakaikula, mashtaka ikaanza, wengine tufanye barua twende deklare mafaranga zetu tujenge hapo. Kwa mwisho tunasema ile ni mawazo ya zamani, ile vile ni mawazo ya zamani. Hakuna mwenye alipita Bukavu dernièrement kwa Beteli. Hakuna mwenye alipita kwa dernièrement. Uliona hiyo? Kuko nyumba sasa. Kila mwenye anapita kwa barabara anajiuliza, hii nyumba ikajengwa ikaota. Hakuna faranga ya missionary. Hakuna faranga ya Ulaya. Wa Kristo. Haleluya. Kila mtu alisikia anajirevolte, anasema lazima tusilimule nyumba ya Bwana. Haiwezekani magari siku zinasimama hapa, lakini sasa naona kwa tunaabudu bashangaa. Wamejenga. Wamejenga kabisa. Mpaka wewe pekee unasema Mungu abariki hawa. Ambia ni bibi na kwetu inawezekana. Sasa ninataka nisome mtume ya mwisho mbele niisome, ninakuambia hivi, ni kesho mimi namaliza zamu yangu, mimi naenda. Lakini mimi najua nimekuambia yeye Mungu alinijalia. Nukta ningali nayo tu ni moja, ni kuonyeshe matokeo ya ujenzi wa nyumba ya Baba. Kuko vitu nilisoma leo usiku nilijiuliza, ni Mungu anasema alijidanganya, mbona hawezi danganyika? Hivi anasema hapa mtu akimjengea atafanya hivi. Tutaliona kesho. Amen. Ndio Mungu akupe neema ukweli, tutaliona kesho. Lakini mimi nataka ile envelope tia mfrango. Tuongeze. Mimi sikwambie utie huko. Juu kitie huko utaleta safra.
Hamjambo. Mbona sauti zenu zinaanza punguka? Iko sasa injili niliyoihubiri unaanza ivuta hivyo. Ambia yeye ingia na vyako vyote. Tutatia hapo furaha. Na mimi daki. Nilifikiri umeni. Aweni nimetia jina. Ndatia na mimi. Amen. Kuna zaidi wanasema bongo. Haiko na zidi. Mwambie ni pembeni kesho haiko na zidi. Mwambie fanya yenye iko tayari, yenye moyo imekuambia. Sasa unajumulisha, weka humu. Amen. Amen. Weka humu kesho. Kama gari weka kontaki ndani. Kama nyumba weka certificate ndani. Kama franga weka franga ndani. Si ndio basi? Kama ni parcelle sema mimi napana morcellement ya 5 mètres combien kwa yangu. Mwende muujishe tumalize tembo wetu. Haleluya. Sasa baraza mtatoa mali mnaitosha maiba hasha mimi hizi bahasha zetu. Pardon, mimi sipane uongozi lakini tutakuwa tunaziombea. Si kweli? Mimi sipane uongozi lakini napana maelekezo. Juu na mimi naacha na yangu hapo. Nikusema tutakuwa tosha hapo kesho faranga tu. Lakini ameleta kama tunazikusanya. Sasa tunaomba Mungu, tunamwambia Mungu kumbuka mahitaji ya hao watu na vile walifanyaka. Haleluya. Mungu akupe ile neema wewe unaiwaza. Kwa nini ninawaambia vile? Namaliza kusema katika maisha ya Ibrahimu hakushangazaka moyo wa Mungu alipokubali mwito. Alipokubali mwito, Mungu hakusema. Mungu alinyamaza. Mwito ni kitu moja, lakini kufanya mapenzi ya Mungu ni kitu kingine. Kuna wachungaji ninawajua wenzangu, watumishi na shemasi, ukitafuta watoaji wao ndio wa mwisho. Siku moja tu mimi ni mwalimu mashule zetu za Biblia kule kwetu, hata na vijijini ningali nakwenda, wanafunzi wa Biblia nikawafundisha juu ya kitabu cha Walawi. Sasa tulifika kwa ile kitabu tukakutana kwamba Mungu alisema kuna cha kumi ya cha kumi. Kuhani wanamletea cha kumi, lakini naye anafanya tena nini? Anatosha mwa ile cha kumi tena na yeye anatoa cha kumi. Hamsikie kama iko imperative. Sasa wachungaji fulani wakasema Mungu atusamehe, sababu sisi tulifikiri hivi tuko watumishi wa Mungu tumejitoa zamani. Watumishi wenzangu, nasi inatuelekea. Hakuna kumbukumbu nyingine ya ajabu na ya pekee. Usihesabu maskini na ukosefu wako, weka kitu kwa uwezo wako mwa ile bahasha. Mbele nisome neno la mwisho. Maelekezo ni hii: Mungu habariki sadaka kwa jinsi sadaka imekuja. Mungu anabariki sadaka kulingana na kuangalia kwenye ulitosha. Unaelewa ile Kiswahili mzito? Mtu anaweza leta $1,000. Sasa sisi baraza, sisi Wakristo tunasema mtoaji huyu, mbingu zinasema bongo. Sababu zote zinajua resource, zinajua kwenye unatosha. Sasa wewe sasa unasimama na $1, mbingu zinasema wa, zinasema wacha, sababu zinaona njoo mwanzo yako na njoo mwisho. Wewe umejikumbuza wewe wote. Ni kusema tunabarikiwa sawa sawa na kwenye tulitosha, haiko sawa sawa na vile tunaleta, lakini mbingu zinaangalia ulitosha wapi. Hakuna complex nyumba ya baba. Amen. Kuko neno namaliza nalo. Nilijiuliza kwa nini Mungu alisema kumlima wa Moria akamwambia Ibrahimu leo. Mimi nasema ninajua, ninapata precision, ninapata uhakika kwamba unaniheshimia na unanipenda, kuona haukunizuilia mwana wako wa pekee kwenye tulianzia. Kumbe Ibrahimu saba alimuita, aliingia mumwito na mali ya Nina farasi, lakini Mungu hawapendi. Amependa Isaka bila kukonsulte mtu yeyote. Sitaenda kwa historia mrefu. Biblia ilijenga juu ya Ibrahimu saba na panga mlima wa Moria, vizuio ikakuja, hakuna mwenye anakufaka asielewe. Magoti ya mtoto ikafanya nini? Ikaregea. Na Ibrahimu anamtia mbele, naye ndio iko nyuma, iko tu na kisu, anabebesha mtoto kuni na moto. Mtoto anageuka anamwambia, baba, niko kwa Mwanzo 22 aya ya 7 fika aya ya 8. Mtoto akageuka akamwambia, baba, kuni zipo, moto upo, lakini yuko wapi mwana kondoo mwe tutaenda teketeza? Nani ajitoshe tena pale? Nani asingefanya ukombozi? Anasema mimi nakupatia ng'ombe 1000, mtoto simpani. Lakini Ibrahimu hajatoa bado, lakini mbingu zikaanza sema uko mwanaume. Aya ya 8, Ibrahimu akageukia Isaka katika unabii akamwambia, mwanangu Isaka, usiogope, Bwana atajipatia. Pale kuna kwa fundisho la kiroho linasema kwa mlima wa Moria jibu halikupatikana, kwa mlima wa Golgotha jibu likapatikana. Iko wapi mwana kondoo? Kwa mlima wa Moria, kwa Golgotha, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Mbingu zikasema, Ibrahimu umetushangaza. Bakapanda miguu na mikono ya Ibrahimu inakaza, inasema nilikufuataka na mali yangu, kwa hiyo umeona unipe Isaka na umuombe tena nakupatia bila kuona wewe peke. Unajua yenye viko kule mbele. Katika sadaka mna imani. Mtu anabeba sadaka lakini ndani mnajificha imani. Kuna venye anatazamia asijue ni nini. Kama ni ng'ombe asijue kama ni ng'ombe ingine watarudisha. Anaweza pana ng'ombe, Mungu analeta ndoa. Anaweza pana parcele na Mungu ataacha miaka 2 mpangai na ulipana parcele yako. Kumbe yeye anasema na kufungua na vifungo vya jamaa. Pengine kwenu hapakubarikiwa ndoa, uzao wako itakuwa inabarikiwa. Ni kusema haiko ya kubadilisha. Mungu utaleta vitu vya kujenga parcel, atasema neno lingine, kazi. Ni kweli. Utaleta gari, utaleta gari. Mungu yeye atasema sitakurudishia gari ingine, ulinzi. Ndakupa hata masasi yanaona gani, wewe itakupitia. Utaleta manguo, unasema valise yote ya manguo yende jengea Mungu. Mungu yeye atanyamaza, atasema uponyaji. Uko na magonjwa yenye mengine inabawaka mewe, anasema ndaiponya. Njoo Mungu ule. En d'autres termes, il est le multiformule, multisystème, multiprofessionnel, en philosophie, les tout autres. Haiko mwenzake. Le souverain, mtawala. Nimalize kusema kumlima ya Moria, macho ya Ibrahimu, mbingu zikaona umeokoka. Inamwangalia mtoto hivi, ni haitishi. Mikono inakaza. Wakaanza kupimia urefu ya madhabahu, upana ya madhabahu. Isaka, unafanyaje baba? Anamwambia tulisahau meta mtoto. Uibebe tena. Lakini mtoto akaanza sikia mwili inakataa. Sasa kwa mwisho akakuwa wazi, jua kumuua bila kumwambia wazi. Akakuwa wazi, akamwambia Mungu ameniambia kwamba mtoto Mungu wangu. Machozi kalengalenga macho ya mtoto. Tumpate Isaka wapi kwa hiyo uzao? Asikukate majibu, asikupige ngumi, asikutoe wewe. Msicheke, muwaze pale kwa uzao yetu ya Mungu. Mtoto anamuuliza baba, rudilia tena. Na mtoto macho ilishalegea hivi.
Baba anamwambia mwanangu, siko muuaji, lakini Mungu kaisema aliyenitoa katika nchi yetu ya Uru, siwezi kumkosea. Leta mikono. Mtoto akamwambia ndio hii. Toa miguu. Hapana miguu. Akanyangula mtoto akamweka juu ya madhabahu. Machozi kalengalenga, akamwambia nilagie mama yangu sana. Lakini pia na wale marafiki zangu niliowacha chini ya mlima nitawaaga basi. Na mtoto mtaratibu yule ya madhabahu. Nani atupe uzao ya namna hii? Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Bakasimama wanaangalia ibada ya Ibrahimu. Bako wanaangalia Ibrahimu ataishia wapi? Mbingu zote kimya ikaingia.
Ah, Yesu Kristo.
Kimya ikaingia.
Oh, Bwana Yesu.
Ibrahimu sababu yeye ile wakati ni kuhani, akachukua kisu, akafanya sala ya kuhani, akafanya maabudu. Nyuma ya kuabudu akafanya sala ya kuhani, ulichonipa nami nakupa, wewe umekidai nami nakurudishia. Sasa aliponyangua mkono hivi, sauti ikatoka mbinguni ikalalamika kwa sauti kubwa, na Ibrahimu anafunga macho na mtoto alishafunga macho, mbingu zote zikalalamika zikasema, Ibrahimu, Ibrahimu, leo ninajua ya kwamba unanipenda, usimuuzi mwanao, maana leo najua unanipenda. Kimya ingine ikaingia, akamwambia angalia nyuma, kuna kondoo, usimchinje, maana leo ninajua unanipenda. Isaka akasema, sifa kwako Mungu wa baba yangu, umenikomboa, umeniokoa, lakini na mimi nitabakia wako. Namaliza na aya 15. Aya 15 Biblia inasema mbingu zikafunguka. Nilisoma mashi ya kwetu tu ili nibariki. Inasema hivi, na mahanga ya kuzo mubitwabela mbokutumithanie Ibrahimu. Maana yake ni kusema je jure sur moi mais minalapa mie Mungu nisipokubariki. Maana yake ni kusema hata kama nisingelikubariki, mimi unafanya leo. Oh, tuwatoshe wapi wa Kristo wenye watatoa moyo wa Mungu uguswe, Mungu aseme neno. Mungu akanyamaza akasema, katika uzao hata adui wa namna gani hata washindaka mpaka ulimwengu uishe, hakuna atashinda Myahudi. Hata vita ya Armagedoni wakati itapamba moto kule kumbingu ya Baba, karamu ya mwana kondoo, Yesu atatuambia haya, tushuke twende tusaidie ndugu. Atakanyaga mlima wa Mizeituni, utapasuka barabara na watapiga magoti wanasema Hosiana, Hosana mwana wa Daudi, maana ni agano ya Ibrahimu. Hakuna atakayekushinda. Inamisha kichwa chako tuombe Mungu. Ni kweli dhamiri yangu imeniambia nimehubiri Sunday, lakini ni vile Roho nilisikia amenisukuma. Ambie Mungu, nataka unifunulie nifanye ufungulifu gani wa mahitaji yangu juu ya hii parcel ya kanisa. Nini nitaweka maia melope, useme neno. Inamisha kichwa umedite, uombe ile maombi, mwambie Mungu niambie nini nitaweka maia melope kesho, useme neno sawa vile ulisema. Mungu anajua umaskini wako, na Mungu anajua kama isiku hauna kazi. Mungu anajua vyote, lakini hata vile anasema njoo kutoshe maile mshomeri, leta. Nyamaza kimya kidogo, tuombe Baba. Mwambie Mungu, nataka na mimi useme kesho sawa vile ulisema kwa Ibrahimu, ukaagana na agano ya milele, hata ujapokufa litabakia liko linasema, na watoto yako watarithi ile agano. Ibrahimu hayuko tena, lakini yeye alifanya kumoria mpaka leo Wayahudi wanairithi na hawakukua kwenye vilifanyika. Ambie Mungu, ninataka wewe peke upitishe macho munyumba yangu, upitishe macho msalo yangu, pitisha macho mkonde yangu, pitisha.
Pitisha macho mvalize zangu, pitisha macho mnyumba yangu, mkabati yangu, uniambie nifanye nini juu ya tembo wewe. Ninataka tembo ianguke, lakini na mimi nihakikishe nilisukuma hako kuko vile nilitiaka vikakugusa moyo, wewe ukasema neno. Usianze kalkile ile tulishafanya, na Mungu awabariki sana kwa ile mlishafanya, kwa ile mlishatenda mubarikiwe, kwa ile mlishatoa mubarikiwe, kwa zile magari, kwa ile maparcel, kwa zile mametre ze ulikamata ubarikiwe. Lakini ambia Baba, nataka kufanya tena. Inua sasa mkono yako ya kuume tu hivi, lakini tena mikono yote miwili. Makuhani munisaidie, tuombee wa Kristo. Mchana wa leo Mungu awabariki. Mbona hamseme amina? Sasa mimi naona akili yako inazunguka, najiuliza niguse wapi? Nifanye nini? Mungu ana uwezo. Mchana wa leo uone mkono wa Baba. Haleluya. Nitamruhusu baba mchungaji, asante umefanya vizuri. Nitamruhusu baba mchungaji tuombe tu si wote pamoja. Tutaomba kwanza, kisha baba mchungaji atakuwa akamilisha. Sisi tutaombea mchana wa leo muone mkono wa Baba. Ili kesho inaweza wezekana tuangushe tena. Juu Mungu anaweza. Mungu anaweza. Nasema Mungu anaweza. Nasema Mungu anaweza. Mchana ya leo atufanyie miujiza, atufanyie maajabu. Kesho tuangushe tembo, maana anaweza kuifanya. Si tutawaambia Mungu awape baraka za ajabu, awafunulie mchana wa leo, na waambie Mungu, Mungu nikumbuke, uniambie nifanye nini ili kesho tembo ni msukume. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako sisi kanisa lako la Salemu, wana wako wako hapa, tumefunzwa neno lako hii juma yote, hii wiki yote tumepokea neno lako. Unataka tukujengee nyumba ya pekee, nyumba ya kifahari, lakini Baba utufunulie kama Ibrahimu ulimwambia kupe Isaka, tuambie Isaka gani Mungu, cheni gari, cheni nyumba, cheni parsele, cheni mali, cheni mshahara, cheni manguo, cheni nini Baba. Kuna wenye wana moyo lakini wanajiuliza waguse wapi. Sasa mchana wa leo ahadi zilizofungwa penye bako na madeni yao wazilipe leo. Kosesha amani wenye wako na madeni zao wazilipe leo, wazilipe leo. Ah, Jesus, wazilipe leo ili kesho tuangushe tembo Baba. Wenye wako na ahadi, wenye wako na ahadi, madeni kazi kwa nini? Penye hawasonge tena leo. Sasa leo babaite, leo babaite, leo wawaite Baba, kwamba waje wapokee, kwamba waje wapokee ili wafanye kitu. Haleluya, sifa kwako Yesu. Haleluya, haleluya,
Twakushukuru Baba, twakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Twakushukuru Mungu kwa yote ulitutendea. Twakushukuru kwa neno lako lililo kamilifu, neno lililo aminifu.
haleluya.
Wewe unabaki yule yule tangu zamani hata leo, haubadiliki Mungu.
Yesu,
Uliyegusa moyo wa Ibrahimu, unaweza kuendelea kugusa mioyo ya wana wako wa leo. Ibrahimu kama baba wa imani, nasi wana wako tunakushukuru Baba, na tunakuomba utupatie unyenyekevu wa kutii maandiko matakatifu kama baba yetu wa imani, na kukutolea yote iliyo ya muhimu kwetu kwa ajili ya kutujengea hekalu.
Yesu, haleluya, haleluya, haleluya,
Gusa kila mmoja kwa upekee, umfundishe Baba kuelewa kwamba yale tunayotoa kwako ndiyo ya muhimu kuliko yote tunayobaki, sababu italiwa na nondo za dunia hii.
haleluya, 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 haleluya,
Mungu, ninakuomba bariki kila Mkristo hapa kwa Salemu, bariki kila aliyesikia hili neno apate kibali cha kukutolea iliyo ya muhimu maishani mwake, kusudi hekalu lako lijengwe.
haleluya,
Tunahitaji utusaidie kumaliza haya matangazo ya ununuzi wa kiwanja na majengo ya hekalu lako ianze.
haleluya, haleluya.
Mungu, bariki kila jamaa, bariki kila mmoja kwa upekee, aweze kukusa hazina zake na kukutolea iliyo ya muhimu, ili hekalu lako lisimamishwe kwa utukufu wako.
Yesu, haleluya, haleluya,
Bariki huyu mama, bariki huyu baba, bariki vijana wetu wote, wasichana, wavulana, bariki kila aliye na nia nzuri akutolee kwa hiari yake.
haleluya,
Mungu, asante kwa neno lako, ulisaidie lizame kama nanga mioyoni mwa wana wako na Inayostahili.
haleluya,
Sifa zikurudilie katika jina la Yesu naomba. Amen.
Wapendwa, Mungu awabariki. Na kesho neno linaendelea. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa kwa Yesu. Mtumishi, Mungu akupe tena nguvu. Mbele kuendelea kipindi kingine, tumtolee kwanza Mungu sadaka kwa siku ya leo. Mwalimu karibu. Nyimbo moja.